Waziri mmoja wa elimu aliamua kuitembelea shule moja ya serikali iliyopo kijijini. Akiwa barabarani kuelekea huko, ghafla gari lake likapata hitilafu. Akiwa hapo barabarani hajui nini cha kufanya, ghafla akapita kijana mmoja mdogo kando ya barabara. Huyu kijana akiwa hajui ya kuwa anayezungumza naye ni waziri, akamuuliza, "Samahani bwana mkubwa, je, gari lako limepata shida?" Huyu bwana akamjibu, "Ndiyo, lakini usiwe na wasiwasi kijana mdogo." Huyu kijana akamjibu, "Hapana, nina uwezo wa kukusaidia kwa maana baba yangu ni fundi makenika, naye hunielekeza mengi kuhusu magari." Basi huyu waziri akaamua kumruhusu kijana yule amtengenezee gari lake, na waziri akashangaa ujuzi alionao huyu bwana mdogo. Alilitengeneza gari kwa ufanisi mkubwa sana. Baada ya muda huyu bwana akaliwasha gari lake na lilikuwa zima kama vile halijawahi kuharibika. Basi waziri akamuuliza kijana, "Je, unasoma?" Kijana akamjibu, "Ndiyo nasoma." Waziri akamuuliza, "Kwa nini leo haujaenda shule na ni siku ya shule?" Hapo yule kijana kwa upole na kwa unyonge akamjibu, "Leo waziri wa elimu anakuja shuleni kwetu, lakini kwa sababu mimi ni mwanafunzi ninayefanya vibaya kuliko wote shuleni, walimu walisema leo nisiende kwa maana nitaiaibisha shule yetu mbele ya waziri." Waziri akiwa ameumizwa na maneno aliyoyasikia kutoka kwa kijana, hakutaka kuongeza neno lolote, akamwambia kijana, "Ingia ndani ya gari uongozana na mimi." Basi baada ya muda wakafika shuleni, na alipofika hapo shule nzima pamoja na walimu wakastaajabu kumwona waziri amekuja na yule kijana ambaye anafanya vibaya zaidi shuleni. Walimu wakajua leo shule yao itadhalilika na itaaibika mbele ya waziri wa elimu. Cha kushangaza, waziri akazungumza mbele ya wanafunzi na walimu wote na kudai elimu ya shule haitoshi kudhihirisha ya kwamba mtu ni bora ama sio bora. Hivyo naamua kumpa zawadi ya heshima mwanafunzi huyu kuwa ni miongoni mwa wanafunzi bora zaidi wa mwaka. Kila mtu akastaajabu. Funzo: elimu ya darasani haimaanishi ya kwamba wewe ni bora zaidi. Wapo watu hawana elimu ya darasani lakini wana ujuzi wa kutosha unaothibitisha ya kwamba wao ni bora zaidi kuliko hata wewe.